بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo nitakwenda kuizungumzia katika Ijumaa yetu ya leo insha Allahu ta'ala, khataru nisai wa idhamu jarimatu zina, hatari ya wanawake na ukubwa wa dhambi la zinaa. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna min a'zami alfitani allati yajibu alhadharu minha, hakika miongoni mwa fitna ambazo zilizokuwa kubwa ambazo mwanadamu anatakiwa awe na tahadhari nazo, miongoni mwa fitina hizo fitnatan nisai, ni fitina ya wanawake. Faqad thabata an nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tahdhiru minhunna bishiddatin, hakika imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam onyo kubwa, tahadhari kubwa kutokamana na hao wanawake. Fattaqullaha fi nisaikum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika wake zenu. Wattaqullaha fi anfusikum, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zenu. Wattaqullaha fi nisa'il muslimina, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala Katika wake ambao kwamba ni wadugu zenu Waislamu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali minan nisa'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sijaacha baada yangu mimi Muhammadi fitna ambayo ni mbaya zaidi juu ya wanaume, fitna ambayo ni hatari zaidi juu ya wanaume kama hii fitna ya wanawake. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2740. Imamu al-Bukhari kaipokea hadithi hii kwa nambari 5096. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 5597. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aidan, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mara nyingine, inna dunya hulwatun khadiratun, hakika ya dunia ni tamu, ni nzuri, kama mfano wa rangi ambayo kwamba ni ya kibichi, rangi ambayo kwamba yenye mandhari ambayo ni nzuri. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, na hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuwafanya viongozi ndani ya dunia hiyo. Fayandhura kaifa ta'malun, ili awaangalie nyinyi wanadamu ni matendo ya aina gani ambayo mtakwenda kuyafanya ndani ya dunia hiyo. Fattaqu dunya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iogopeni dunia. Kwa nini tuiogope dunia? Dunia ina starehe ambazo ni chache, starehe ambazo zinamdanganya mwanadamu, starehe ambazo zinamuadaa mwanadamu akihisi ya kwamba starehe zile zitampeleka kuishi milele ndani ya dunia hii, lakini maal asafi shadid, starehe ambazo kwamba mwanadamu atakuwa nazo katika huu ulimwengu ni starehe ambazo ni chache na zinamdanganya. Kufumba na kufumbua, mwanadamu yule atajikuta anaondoka kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fattaku dunya, iogopeni dunia, wattaku nisaa, na muwaogope wanawake. Wanawake ni viumbe hatari ndani ya ulimwengu huu. Mwanamke ana uwezo wa kumpa kibali mama yako mzazi akamuita mchawi na akakuaminisha wewe mwenye nyumba, wewe mume wako, ambapo ukaamini ya kwamba mamako ni mchawi kweli. Ikafikia mahala mama yako kumtimua, ikafikia mahala mama yako kumfukuza, ikafikia mahala mama yako kuto kumuhudumia na kumwangalia kama anavyotakiwa mtoto kumwangalia mzazi wake. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwenda kuyaamini maneno ya mke wako, maneno ya mwanamke, maneno ambayo ni mazuri, ni matamu, ukaenda kuyaamini na kuisambaratisha familia yako. Mwanamke ambaye anaweza kukufanya ukatafuta mali kwa kila aina ya bidii, kwa kila aina ya juhudi ambazo utazifanya, mali ile wakati umeipata unatakiwa kuitumia wewe na mke wako na watoto wako. Mwanamke yule anakutengenezea mazingira ya wewe kuuawa, kisha mali ile aje kuitumia na mwanamume ambaye anayempenda na kumtaka yeye. Huyo ni mwanamke. Mwanamke ambaye Ana uwezo wa kukusanisha wewe na ndugu zako, mwanamke ambaye ana uwezo wa kukutenganisha wewe na marafiki zako, huyo ni mwanamke. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wattaqun nisaa, na muwaogope wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisai, hakika ya fitna ya kwanza iliyokuwepo kwa Bani Israil ilikuwa ni fitina ya wanawake. Kabili na Habili wamekwenda kuuana. Lengo la kuuana watoto wa Adam alayhi salam ni nini? Ni kwa sababu ya mwanamke, wanagombea mwanamke. Ndiyo fitna ya kwanza ambayo imewakumba Bani Israil kwa sababu ya wanawake. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2742. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 911. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, inna shaitana kana, hakika ya shaitan alikuwepo, wala yazalu yas'a fi ighwa'i bani adama, na wala hajaacha kwenda mbio na kufanya kila aina ya bidii kumpoteza huyu mwanadamu. Wa inna min a'dhami turuqihi lilighwa'i an-nisaa, na hakika ya njia zake kubwa mwanadamu ambazo anazitumia kumpoteza huyu mwanadamu, anatumia fitina ya wanawake. Hawa wanawake ambao leo wamejaa katika ulimwengu, wanawake ambao leo tunawaita mama zetu, wake zetu, dada zetu na watoto wetu, ni wanawake ambao asilimia kubwa wanatumiwa na sheitan katika kumpoteza huyu ambaye ni mwanadamu wa kiume. Fahuwa yuzayinu almar'ata lirrajul, sheitan huwa anampambia yule mwanamke kumpambia yule mwanamume. Ikawa mwanamke anamuona mke au anamuona mume wa mtu ni handsome kuliko mume wake, ikawa anafanya bidii, ikawa anakwenda mbio, ikawa anafanya kila aina ya juhudi ili aweze kutembea na yule mume wa jirani yake au atembee na mke wa jirani yake. Nani ambaye anayeyafanya mambo haya? Ashaitani, ni shaitani. Fahuwa yuzayinu almar'ata lirrajuli, anampambia huyu mwanamke kwa mwanamume. Wa yuzayinu rajula lilmar'ati, na anampambia mwanamume kwa mwanamke. Wa hadha khatarun adhimun wa sharrun kabir, na hili ni jambo baya na shari ambayo ni mbaya kabisa. Leo mwanamume anaweza mathalan kwenda town, kwenda mjini, wakati ameshikwa na njaa akaamua kuingia kwenye hoteli fulani, lengo ni kwa ajili ya kwenda kula chakula. Wakati ule ameingia pale hotelini akaagizia chakula, anaweza kuletewa chakula na mwanamke. Cha ajabu, sheitan akampambia huyu mwanamume kupitia mwanamke yule, ikawa amempenda, amekufa, ameoza, bado kuzikwa mwanamume yule. Basi maal asafi shadid, ili aendelee kumuona yule mwanamke, basi utamkuta kijana yule kila siku anaondoka, ima ni lunch yake ama ni breakfast yake, anakwenda kwenye ile hoteli ili lengo lake amuone tu yule mwanamke aweze kuridhika katika macho yake, na siku hiyo imepita. Man huwa ash-shaytan, huyo ni shaytan ambaye kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kumpoteza mwanadamu, lakini huyo mwanamke ndiyo shetani zaidi kuliko shetani mwenyewe.
Kwa nini nasema hivyo? Siwatukani, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika ya vitimbi vya sheitani ni vidogo, ni vidogo vitimbi vya sheitani. Ama vitimbi vya wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala alisema nini? Inna kaida kunna adhim, hakika ya vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa. Kwa hiyo ukiangalia sheitani ana uwezo wa kumpambia huyu mwanamume, akampambia mwanamke ambaye sio halali yake. Yawezekana akampambia mke ambaye ni wa jirani yake, akamwona ni mzuri kuliko mke wake, na yule mwanamke naye akapambiwa na sheitani mume ambaye ni wa jirani yake, akamwona ni mzuri kuliko mume wake. Ikawa watu hawa wanaendesha jambo ambalo kwamba la zinaa. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, jaa shar'una almutahharu biibadi rijali ghairi almaharimi ani nisa, imekuja sheria yetu ambayo kwamba ni tahara, ambayo ni safi, kuwaepusha wanaume ambao sio maharimu, kuwaweka mbali na wale wanawake ambao wanaofaa kuwaoa. Wa ibadi nisai ani rijali, na kuwaweka mbali wanawake na wanaume ambao wanaofaa kuwaoa. Lianna dhalika, kwa sababu ya kulifanya jambo hilo, ahwatu wa aslamu min alwuqu'i fi lfahishati wasuquti fi zina. Mwanamume anapokuwa na sifa ya kujiweka mbali na mwanamke anayefaa kumuoa, na mwanamke kama ana sifa ya kujiweka mbali na mwanamume anayefaa kumuoa, kufanya hivyo ni vizuri zaidi, ni bora zaidi, na ni hatua iliyokuwa salama ya kumuepusha na jambo ambalo kwamba la zinaa. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, Muhammad, waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao wanapotembea, wahifadhi macho yao yasiangalie wanawake ambao sio halali kwao, wasiangalie vitu ambavyo sio halali kwao. Wayahfadhu furujahum, na wanaume hao wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo ni kheri na ni bora kwao wanaume hao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa habari kwa yale wanayoyafanya wanadamu wa kiume. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri hii inatuhusu sisi wanaume tunapokuwa tunatembea, tunapokuwa kwenye kazi zetu, tunapokuwa kwenye mihangaiko yetu, tunatakiwa tuyahifadhi macho yetu, tuyalinde macho yetu yasiangalie vitu ambavyo sio vya halali, tusiangalie vitu ambavyo ni vya haramu. Tukifanya hivyo ni bora kwetu sisi, na Allah anayejua yote ambayo kwamba mwanadamu anayoyafanya. Wa kulli lmu'minat, Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile anapewa amri awaambie waumini wa kike, yaghdudna min absarihim, wainamishe macho yao wanapokuwa wanatembea, wahifadhi macho yao yasiangalie wanaume ambao sio halali kwao. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi wanawake tupu zao. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Nur kuanzia aya nambari 30 mpaka 32. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fahadha tawjihun min Allahi, huu ni mwelekeo na huu ni mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, likulli min arrajuli wa min almar'ati, kwa kila mwanamume na kwa kila mwanamke, bighadhi basarihi amma la yajuzu lahu, kuyahifadhi macho yake yasiangalie kitu ambacho hakifai yeye kukiangalia.
Biannahu atharu wa ab'adu ani sayyiati wal fawahish, kwa sababu akifanya hivyo mwanamume na mwanamke ni bora kwa wao, kuna kwenda kuwalinda na kuwahifadhi wasiweze kuyafanya mambo machafu na mambo ambayo ni mabaya. Warawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, an Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Uqba mtoto wa Amir, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema iyyakum wadukhula ala nisa. Maneno haya Uqbatu ibn Amir ameyapokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iyyakum wadukhula ala nisa, tahadharini nyinyi wanaume kuingia kwa wanawake. Tahadharini nyinyi wanaume kujumuika na wanawake, kukaa faragha na wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja miongoni mwa watu wa Madinatil Munawwara, araaita alhamwa, waonaje ya Rasulullah, shemeji? Shemeji je pia hafai kuwa karibu na mke wa bradhake? Yani mfano mimi nimeoa, kisha ndugu yangu wa kiume hafai kuwa karibu na mke wangu? Au ikiwa wewe mwanamume umemuoa mke wako, alafu ana ndugu yake wa kike, ima mdogo wake ambaye hajaolewa au mkubwa wake, au hata awe ameolewa, je, mwanamume pia anaweza kukaa faragha na kukaa na shemeji yake yule ambaye ni wa kike? Ndio huyu sahaba anamuuliza Mtume, afaraaita alhamwa, waonaje shemeji? Inakuwaje shemeji ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema, alhamu almautu, shemeji ndiyo kifo, shemeji ndiyo balaa. Yani yule ndugu yangu wa kiume kukaa na mke wangu ikiwa mimi sipo ndiyo hatari na balaa zaidi. Yani wewe mwanamke, mume wako kukaa na mdogo wako au mkubwa wako ikiwa wewe hayupo ni balaa zaidi. Kwa nini inakuwa ni balaa zaidi? Mfano, rafiki yangu mimi akija nyumbani na mimi sipo, watu wote ambao kwamba wamenizunguka majirani zangu wanafahamu ya kwamba yule ni rafiki wa Ustadhi Isa. Kwa hiyo kama Ustadhi Isa hayuko, hawezi kuingia, na mke wake hawezi kumpa ruhusa akae ampikie na chai. Anakaa kama nani? Na sheria imemruhusu vipi? Lakini anapokuja ndugu yangu mimi akagonga mlango, jamii na majirani ambao wamenizunguka wote hawatokuwa na wasiwasi, watasema nini? Ah, si ni ndugu yake Ustadhi Isa, hakuna shida shehe. Kumbe shemeji shemeji, kisha shemeji shemeji. Unaona kwamba ni hatari zaidi hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba wake, alhamu almaut, shemeji ni kifo. Usiamini ndugu yako kupitiliza, eti kwa sababu ni ndugu yako, mumetoka tumbo moja, baba yenu mmoja, mama yenu ni mmoja, wewe haupo, anakupigia simu, brother, nafika home mara moja, najua upo kazini. Ah, haina shida, nenda, shemeji yako ashapika, utapata lanchi. Kuna lanchi nyingine itapatikana huko, ikiwa wewe hujui jambo kama hilo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha madhara na balaa na matatizo ya mwanamume kujumuika na mwanamke anayefaa kumuoa, ndiyo maana hata shemeji hafai kukaa karibu na mke wako. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5232. Muslim kaipokea kwa nambari 2172. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 1171. Fa aina man yukhbiru zawjatahu au akhawatihi ala aljulusi ma'a auladi al-ammi bihujjati taharati alqalbi au adati alqabilati. Yuko wapi Mume ambaye ataweza kumzuia mke wake au kuwazuia dada zake kukaa pamoja na mtoto wa ammi, yani mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa, kwa kujenga hoja ya kwamba huyu hana shida bwana, moyo wake upo safi, au kwa kujenga hoja si ni watu wa kabila moja bwana, ni watu wa mlango mmoja, watu wa ukoo mmoja, kule twahesabika bwana ni ndugu, haina tatizo, muache huyu kama dada yake, dada dada dada. Kesho unakuja kukuta mlima, bismillah. Ikiulizwa hivi vipi? Ni yule mtoto wa mjomba. Nani? Yule mtoto wa baba mdogo. Nani? Yule mtoto wa baba mdogo. Lakini nyinyi si mko kama ndugu? Mimi niliona haya hayatotokea. Aliyokuambia ni ndugu ni kina nani? Mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo wanaoana kisheria. Tuache mambo ya mila, Sheikh. Maana kuna watu wana mila, anakwambia hao si kama ndugu Sheikh, mtoto wa mamake mdogo mamake mkubwa wataoanaje? Sheria ndo imesema, sio mimi wala sio wewe. Kaangalie kwenye Sura Nisa, wale wanawake ambao ni haramu hatufai kuwaoa ni wapi? Usikae ukaropoka. Sasa haya masala kuna watu wanayaendekeza na kuyarahisisha. Huyu ni kazini yake, hana balaa. Huyu ni mtoto wa mamake mdogo, haina shida. Shida ipo kwa sababu gani? Hawezi kujumuika mtoto wa kike na mtoto wa kiume ila isipokuwa fa inna thalithahuma shaitan, watatu wao wanakuwa ni sheitani. Sheitani anampambia yule mwanamke kumpambia mwanamume, wamwonaje? Yuko handsome, eh? Yuko vizuri. Wamwona mtoto wa kike achekacheka tu kama karambishwa asali, na huyu mtoto wa kiume naye anaonyeshwa yule mtoto wa kike na yule sheitani, wamwonaje? Yuko beautiful, eh? Vipi? Penyeza mistari hapo, unaona balaa sasa hii. Ndio maana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa inna alqurba min almar'ati khatarun alayha, hakika ya jambo la kukaa karibu na mwanamke hilo ni hatari juu yake. Walkhulwatu biha ashaddu wa a'dham, na kujumuika pamoja ndiyo balaa na shida kubwa zaidi. Wasafaru bila mahramin ashaddu wa anka, na yule mke wako kusafiri bila maharimu wake, bila ya ndugu yake wa kiume, bila ya baba yake ambaye ni mzazi au baba yake mdogo au mkubwa, jambo hili linakuwa ni hatari. Leo mtu anamruhusu mke wake anasafiri safari ya siku mbili siku tatu, yuko peke yake, kisha alafu moyo wake uko baridi, uko salama. Hivi ndugu yangu, siku tatu nzima, siku mbili nzima, siku na nusu, unajua mke wako yuko na nani na anafanya nini wakati huo? Kwa hiyo hii safari ya mwanamke kusafiri peke yake ambayo ni ndefu bila maharimu wake pia ni hatari na ni balaa zaidi. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hawa, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yakhutubu yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye akiwahutubia masahaba na akisema maneno haya: la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa wa ma'aha dhu mahramin, asijaribu kujumuika mwanamume na mwanamke isipokuwa wanapojumuika wawili hao, wanapokuwa pamoja wawili hao, katikati yao kuwe na maharimu. Yaani yule mwanamke awe na kaka yake au awe na baba yake, ndivyo inavyotakiwa kisheria, kwa sababu akiwepo ndugu yake au baba yake, huwezi kufanya ujinga na upumbavu umtongoze mtoto wa watu na babake yuko pale, yaingia akilini kweli? Ama umtongoze na kaka mwenyewe yuko pale, yaingia akilini? Lazima hapo zitafanya nini? Zitakunjwa. Yaani unanikosea heshima mbele, hukumtafuta hata vichochoroni, mbele yangu wajionyesha wewe ni kidume mwanamume, lazima zikwengwe tu hapo, watu wapigane. Kwa hiyo haifai mwanamke na mwanamume kukaa pamoja isipokuwa wakiwa pamoja kuwe na maharimu. Wala tusafiru almar'atu Illa maa dhi mahramin, na wala asisafiri mwanamke safari ya umbali yoyote isipokuwa wakati anasafiri awe na maharimu wake. Faqama rajulun faqala, akasimama mtu mmoja akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna mraati, hakika ya mke wangu, kharajat hajatan, ametoka kwa lengo la kwenda kuhiji. Mtume ameyazungumza tu hayo maneno, mwanamume ambaye ni sahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mke wangu ametoka anakwenda kuhiji akiwa peke yake. Wa inni kutibtu fi ghazwati kadha wa kadha, na mimi sahaba wako jina langu limeandikwa nikapigane vita fulani na vita fulani, kwa maana hiyo nitakuwa mbali na mke wangu, hatutokuwa pamoja. Qala, Mtume akasema kumwambia sahaba wake, intaliq, nenda, fahuja maa mraatika, uende ukahiji pamoja na mke wako. Unaona, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia achana na masala ya kwenda kwenye jihad, nenda ukahiji pamoja na mke wako. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1341, Imamu al-Bukhari ukaipokea kwa nambari 3006. Fanzur ayuha al-uqala, hebu angalieni enyi watu ambao mnaufahamu na akili ambayo ni nzuri. Wataamalu hadha alhaditha sahiha, kisha muizingatie na kuitafakari hii hadithi ambayo ni sahihi. Fahadhihi imra'atun dhahibatun lilhaji, huyu mwanamke anakwenda kwa lengo la kwenda kuhiji. Wama khiyari lummati sahabati, yuko pamoja na watu ambao ni waheri katika huu umma ambao ni masahaba. Anasafiri akiwa na masahaba kwa ajili ya kwenda kuhiji. Wa birifqati nisaihim radiyallahu anil jamii, na yupo pamoja na wake wa masahaba ambao pia ni wanawake wema, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wote hao. Wanasafiri wakiwa pamoja, wanakwenda kuitekeleza ibada ya hija. Thumma zawjuha kharijun liljihadi fi sabilillah, kisha mume wake na yeye anatoka lengo kwenda kupigana jihad. Fakullu minhuma dhahibun fi ta'atin adhima, wote hawa wawili wanakwenda kwenye ibada ambayo ni kubwa. Yule ibada ambayo kwamba ni ya haji. Leo ukienda kwenye ibada ya haji hauregei isipokuwa ukiregea kwenye nchi yako, kwenye sehemu uliyotoka. Kayaumin waladatka ummu, unakuwa ni kama siku umezaliwa upya na mama yako, yani huna dhambi hata moja. Shekhe, yule anakwenda kwenye ibada ya hija, na huyu mwingine ambaye yadhhabu liljihad, anakwenda kwa ajili ya jihad, na yule ambaye atakufa kwenye jihad, basi moja kwa moja amepata gate pass ya kwenda peponi. Wote wanakwenda kwenye ibada ambazo ni tukufu zaidi. Wama hadha, pamoja na ubora wote huu, yaamuruhu nabiyu sallallahu alayhi wasallama, anamuamrisha sahaba wake Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, biqat'i dhihabi liljihadi, aache safari ya kwenda kupigana jihadi, walihaqi bimraatihi lihimayatiha, na aungane na mke wake wakahiji pamoja kwa ajili ya kumlinda na kwa ajili ya kuweza kumchunga mke yule. Unaona shekhe, lakini leo sisi wala mshipa hautugongi shekhe. Mwanamke anaondoka anasafiri safari ya siku mbili, siku tatu, mwanamume yuko nyumbani tu ameachwa na watoto, yeye asema inshallah safirini salama, inshallah Mungu atawatangulia, atawalinda. Hivi wajua wewe mke wako kaagana na nani, kakata siti pamoja na nani, ambaye anakaa naye, anayesafiri naye katika safari? Kuna mambo mengi hapo katikati kabla ya kufika kule mtu anakokwenda. Shehe, wewe umekaa 100% umemwamini mke wako, ukisema wallahi namuamini yule shehe, mcha Mungu shehe. Kuna wachawi Mungu na wacha Mungu pia. Kwa usikae ukamwamini kiasi hicho mke wako, sheria haikuruhusu namna hiyo.
Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fa inna dinana jaa bi ib'adi ar-rijali min an-nisa wa ib'adi al-mar'ati min ar-rijal hatta fi ashrafi al-amakini wa hiya al-masajidu fa kaifa bighairiha. Wapenzi katika imani, dini yetu imekuja na jambo la kuwaepusha wanaume kuwaweka mbali na wanawake wanaofaa kuwaoa na kuwaepusha wanawake mbali na wanaume ambao wanaofaa kuwaoa, mpaka katika sehemu ambazo zilizokuwa tukufu, sehemu ambazo ni za misikiti. Je, itakuwaje kinyume na sehemu za ibada? Ikiwa sehemu ya ibada mwanamke katenganishwa na mwanamume, mwanamume katenganishwa na mwanamke, inakuwaje katika sehemu ambazo sio tukufu? Inatakiwa wawe vipi mke na mume? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khairu sufufi rijali awwaluha, safu ambazo zilizokuwa za kheri na bora kwa wanaume ndani ya msikiti ni zile safu ambazo ni za kwanza. Naomba mnisikilize vizuri hapo. Wa sharruha akhiruha, na shari ambayo ni mbaya zaidi kwenye hizo safu za wanaume ni ile safu ambayo ni ya mwisho ya wanaume. Ya kwanza ni kheri na ya mwisho ni shari. Sasa inakuwaje hapa shekhe? Maana haya masala kidogo yanakuwa na mtihani kidogo. Wapenzi katika imani, wakati wa nyuma kulikuwa hakuna kitenganishi baina ya wanawake na wanaume kwenye nyumba ya ibada, isipokuwa kitenganishi walikuwa ni watoto wadogo. Yaani wanawake na wanaume wanaswali sehemu ambayo ni moja, ipo wazi. Sasa kuwatenganisha wanawake na wanaume, wanaume kuwekwa mbali na wale wanawake na wanawake kuwekwa mbali na hawa wanaume, baina ya wanaume na wale wanawake huwa kunakuwa na swafu pale za watoto. Sasa hii swafu ya nyuma kabisa kwa wanaume inakuwaje ni ya shari na inakuwaje ni mbaya zaidi? Ni kwa sababu yeye mwanamume ambaye yuko mwisho wa safu yuko karibu na wale wanawake hapo. Akigeuka namna yake fanya mashaallah, akigeuka mashaallah, hii ni shari zaidi. Lakini kwake inakuwa kheri akiwa huku mbele, akigeuka muona mwanamume mwenzake, akigeuka muona mwanamume mwenzake. Bila shaka mmenielewa hapo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa khairu sufufi nisai, na bora ambayo kwamba ni swafu za hawa wanawake kwenye ibada ya swala, akhiruha, ni ile swafu ya mwisho kabisa, wa sharruha awwaluha, na ile swafu ambayo ni ya shari zaidi ni ile swafu ya kwanza kwa wanawake. Sasa vipi ya mwisho inakuwa ni bora? Kwa sababu ina maana wale wanawake watakapokuwa mwisho wa safu wako karibu na wanawake wenzao, kila wakiangalia hivi waona nini? Wanawake wenzao. Lakini hii safu ya kwanza hii inakuwa ni ya shari kwa wanawake, ni kwa sababu kila akifanya hivi aona wanaume. Sasa leo watu wameshindwa kuelewa mpaka inapokuwa zimetenganishwa sehemu za kuswalia wanawake na wanaume. Kuna wanawake leo mpaka leo wanaswali swafu ya mwisho, anakwambia napata hadithi ya Mtume, hii swafu ya mwisho ndo bora zaidi. Si hivyo. Kama lau wanaume na wanawake wanaswali pamoja kwenye jengo moja ambalo halijatenganishwa baina ya wanawake na wanaume, swafu ya mwisho kwako ndio itakuwa ni bora na ya kwanza itakuwa ni ya shari. Lakini wewe umewekwa pembeni kabisa na wanaume, Wakuta watoto ndo vimejaa huko mbele, kina mama wako nyuma, kwambia bwana, safu ya kheri na bora ni hii ya mwisho. Wewe umechemsha hujaelewa. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 440. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3310. Bal jaa tahdhiru min ta'aturi almar'ati wa khurujiha lirrijal, bali limekuja onyo na tahadhari kwa huyu mwanamke kujitia manukato au marashi kama mnavyosema na kutoka mbele za wanaume. Lianna dhalika, kwa sababu mwanamke kulifanya hilo, ighrau bihadhihi alfahishati alqadhira, inakuwa ni mojawapo jambo ambalo linalopelekea kusababisha huu uchafu na zinaa. Leo kuna wanawake wameziniwa kwa sababu ya marashi yao tu basi. Apita tu mbele ya mwanamume, ile harufu ambayo imempiga yule mwanamume ikawa ndiyo chanzo na sababu ya kumsimamishia yule mwanamke. Dada, samahani kidogo. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Wallahi marashi yako mazuri sana. Hivi umenunua wapi? Ah, nimeletewa kutoka Dubai. Umeletewa kutoka Dubai? Mashaallah. Naweza kuyapata hapa Eastleigh ya marashi? Wallahi siwezi kujua, lakini nisaidie namba yako, nitazungumza na huyo alokuletea zawadi haya mafuta, alafu nijue nitayapata vipi inshallah. Angalia anapoanza, anaanza mbali, anaanza mbali, wala haonyeshi kama anamtaka huyu mwanamke, anaonyesha ana shida na yule ambaye alomletea nini marashi. Basi yule anapeana namba yake bila kukaa na kutafakari na kufikiria. Ikifika saa 4 usiku ile kumetulia baridi kabisa, simu ya twangwa pale, halo, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Samahani, ushanijua mimi ni nani? Hapana, sijakujua. Ah, dada, si ni yule ambaye kwamba nimekusimamisha kwa harufu ya marashi yako kama ya peponi. Ushafika peponi wewe. Tunaona vizuri sheikh, anaanza kupambwa. Wallahi dadangu, sauti yako Allah amekuumba, Allah ameumba wewe. Lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Tena wanatumia aya na hadithi, inakuja inakuja. Dadangu, wala sikuwa na haja na marashi, mimi nilikuwa na haja na wewe. Wewe ndio nakupenda zaidi kuliko hayo marashi. Mambo yanaanzia hapa sasa. Watakutana, watazungumza, wataagana, wataagana na tena na tena, kisha sambusa inakuja kuliwa biduni uchafu. Nafikiri mmenielewa, haina haja ya kumwaga mtama kwenye njiwa wengi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, ista'tarat, ameamua kujitia manukato na marashi, famarrat ala qaumin, akapita mbele ya wanaume, liyajidu rihaha, ili wapate harufu ya marashi yake au perfume yake, fahiya zaniyatun, mwanamke huyo amezini. Aniambia anazini na wangapi? Sheikh? Amejitia manukato kuanzia hapa, anaondoka anakwenda Eastleigh. Kila mwanamume anayepishana naye akipata harufu ya ile marashi yake ashazini naye. Watu wanaona kuzini ni kitendo tu, lakini kuzini kuna kuzini kwa mikono, kwa miguu na macho pia. Kwa hiyo Mtume analikataza hili jambo kwa sababu lina madhara mabaya kwa wanawake hao juu ya jambo hili la zinaa. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2786. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2701. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musifanye uchafu, musifanye uharibifu, musifanye zinaa katika hii dunia hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameiweka safi dunia. Kaangalia Suratul A'raf aya nambari ya 56, walfasadu yakunu bil maasi, na ufisadi unakuwa kwa kupitia dhambi mbalimbali. Wa min afshahiha, na ufisadi ambao ni mbaya zaidi, jarimatu zina, ni dhambi la zinaa. Zinaa pia ni ufisadi na uchafu. Nimalize hotuba yangu.
Waqala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema kwenye kitabu chake, fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Allah anasema kuambia wanawake wasilegeze sauti zao, wasizifanye kuwa laini sauti zao, wakaingiwa na maradhi. Wale ambao kwenye mioyo yao kuna maradhi ya zinaa, kuna maradhi ya uchafu. Wapenzi katika imani, mwanamke Allah amempa kipaji, ana sauti ya kuongea na mume wake chumbani. Akiongea na mume wake kuna sauti ambayo laini ya kumtoa nyoka pangoni. Hata mwanamume likawa jikali kiasi gani huko nje, linatwanga wenzake, linatukana wenzake, akiingia ndani akisikia ile sound ambayo inatoka kwa mke wake, mabega yameteremka, mwili wote umevunjwa nguvu, lashikwa ndevu halina habari, la sutwa halina habari, lapigwa makofi halina habari. Kwa sababu gani? Huyo ndo mwanamke shehe. Mtume anasema nini kwenye hadithi yake? Ma raaitu nuqsana aqlin wa dinin min ihdakun, sijaona watu wapungufu wa akili na dini kama nyi wanawake. Na kweli walipotaka kujua upungufu wa akili na dini yao ni nini, Mtume akawauliza swali, je, mwanamke anapokuwa hedhini huswali na kufunga? Wanasema hapana. Basi huo ndio udhaifu wenu katika dini. Mwanamume aingia hedhini, aingia kwenye damu ya uzazi? Hapana, labda awe mgonjwa. Lakini pia je, haukuwa ushahidi wa mwanamume mmoja ni sawasawa na ushahidi wa wanawake wawili? Ndio udhaifu wenu wa akili. Ndio maana wenyewe wengine wanakwambia ukioa mwanamke mmoja ni sawasawa umeoa nusu mwenda wazimu. Wasinielewe vibaya wanawake, inshallah. Kama una uwezo ongeza, shekhe. Tuelewana Kiswahili hapo eh? Kwa hiyo ukija ukiangalia shekhe, kwa huyu ambaye ni mwanamke ana sauti ambayo akiwa na mumewe chumbani kule, mashaallah, ni sauti ya mayai laini, mwanamume inakuwa stress zote zinakwisha. Lakini kuna sauti anaongea na baba na mama, ni sauti ya kawaida, alafu kuna sauti anaongea na watu wa nje tofauti. Kwa hiyo ile ambayo anaongea akiwa na mumewe asiitumie nje kwa mwanamume ambaye kwamba anayefaa kumuoa. Akiitumia sauti hiyo, maana yake atamfanya huyu mwanamume apagawe na aanze kuomba namba. Salamu tu ile, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanamke ambaye ni shetani anataka akuvute, akiitikia ile salamu kwa sauti ile ya hatari na ya balaa, wallahi kwanza ile salamu utakuta unairudia mara tatu tatu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama nazungumza uongo shekhe? Waangalieni wale ambao wanawapigia customer care wale wa Safaricom, akisikia sauti ya mtoto wa kike laini, ashauliza swali lake, lakini ataongeza zaidi ambayo hata alikuwa hataki kuyauliza. Kwa nini? Sauti tu. Wallahi sauti ni hiyo, sijui mwenyewe yukoje, kumbe ana sura kaa bati. Salamu alaikum. Hii ni Suratul Ahzab ambayo ni aya nambari 32. Fakaifa fi waktina alhadir, inakuwaje katika zama zetu tulizokuwa nazo hizi? Bal kaifa bishabatin fi umri zuhuri, bali inakuwaje kwa kijana ambaye ni mtoto wa kike tayari amefika sehemu ambayo ni tunda limeiva linatakiwa kuliwa. Tadkhulu ala zamiliha fil bait, anaingia kwa rafiki yake wa kiume wakiwa peke yao shekhe. Na we baba upo shekhe, anakwambia naenda kujisomea kwa rafiki yangu wa kiume, wajua kule klasi yetu yeye ndo wa kwanza, yuko sawa kiakili. Sasa naenda kwao kwenda kusoma, alafu wanaingia chumbani, wazazi wake yule kijana wako chumbani na yule binti yako sasa yuko na yule kijana chumbani, wao wawili tu, eti wanasoma, na baba huku umetulia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Au tadkhulu fil mustashfa bighairi mahrimiha, au mtoto wa kike anaingia katika hospitali kwa daktari wa kiume wala hana maharimu wake. Yaani mtoto wa kike ukimwangalia, mashallah, mzuri, hutoi kasoro shekhe, alafu ndio daktari wa kiume anakwambia wewe baba, hebu mzee tafadhali, naomba utupishe.
Kaa pale, nitakuita inshallah. Mzee anawekwa pembeni, binti yako anaingia na daktari. Daktari yenyewe ni kama hawa vijana tunawajua wadogo wadogo wa mtihani hawa, tuelewana vizuri. Anaingia kule anamuenua enua huku, akimshikashika huku. Baba wewe umekaa tu na mijidevu yako, unajua atakuendelea nini? Au mke wako umemleta pia yuko humo ndani, mke mwenyewe bado yuko bomba, yuko kwenye mstari, afadhali basi hata kizeezee basi. Mwanamke bado shekhe, saa 6 wewe wamwacha na daktari, umeona yuko na daktari shekhe, wako salama, hakuna tatizo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalieni wale wazungu wale, mtu anakwenda mke wake anakwenda kujifungua, mume anafanya nini? Anaambiwa aingie, ingia, mpe moyo mke wako ili aweze kujifungua salama. Leo mimi na wewe mke wetu akienda kujifungua inakuwaje? Daktari ni wa kiume, sio? Uko lakini mke wangu uko bwana, kama unataka kazalisha mwenyewe bwana, toka hapa, kaa kule. Mke wangu antimua shehe. Una lengo gani na mke wangu wewe? Sitaki kumuona, maana hakuna kitu ambacho sikijui kwa mke wangu, anifukuzia nini? Waambiwa kaa pale. Wewe umekaa na jitasbihi kubwa kama nyororo baskeli, subhanallah, subhanallah. Wenda huku ukirudi hivi mke ajifungue salama, hujui hata kinachoendelea ni nini. Fahadha amrun khatiru jidda, hili ni jambo la hatari zaidi. Wapenzi katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe imara katika mambo ya ibada, tuwe imara katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuache mambo ya kuwa karibu na wanawake. Haya mambo ni mabaya kwetu sisi. Leo zinaa imekuwa rahisi kuliko ndoa. Mtoto wa kike leo anaziniwa kwa chipsi kuku tu, kwao hajakula na mwaka mzima pengine, na akila anakula chipsi kavu na maji. Mtoto wa kiume amemuona anapiga kuku wake na chipsi zake pale. Vipi kaka, salama? Hakuna tatizo bwana. Karibu dada. Asante, ningekuja lakini naogopa, sikujui hunijui. Si ndio mwanzo wa kujuana. Karibu. Hebu niletee kuku nusu huyu na chipsi. Mtoto wako anawekwa anakula chipsi kuku na kijisoda chake pale, maana watoto wa kike black currant ndo anaitaka ile. Anakaa pale anapiga, akitoka pale anateuka, namba ya simu yachukuliwa, chipsi kuku itafanya kazi baadaye. Na hii yote imechangiwa kwa nini? Wazee wamekazia sana katika upande wa mahari. Leo unakwenda kuoa utafikiri unakwenda kununua gari second hand. Ukienda ukioa, gharama yake inakuja karibu 300,000. 300,000 sijanunua gari. Nazungumza hivi shekhe, msikasirike shekhe. Masahaba ridwanullahi alaihim waliwaozesha mabinti zao kwa kanda mbili za viatu, slippers hizi shekhe. Wengine waliozesha binti zao kwa kupitia pete ya chuma ndio mahari. We waweza wewe? Ama ukija wanaanza kunihesabia ngamia watano. Ngamia watano shilingi ngapi? Ukija rahisi rahisi kidogo 80,000 ngamia yule. Wakati wa kiangazi ndio ilikuwa rahisi mpaka 40,000 mpaka 20,000. Lakini sasa hivi ngamia kapiki kwenye bei yake. Wanaambia ngamia watano, ndawatoa wapi ngamia watano? Na mzee umekomaa kabisa, ngamia watano. Unajua nilipopata shida mimi? Nimemsomesha kuanzia nursery, ameingia primary, secondary, university. Alafu mimi nije nikupe kirahisi rahisi ngamia watano, bila ngamia watano uchukui. Yule mtoto anakaa anafikiria kama nimewekewa ngumu kiasi hichi, wacha nitumie akili yangu ya kijanja. Anamtafuta binti yako, wanakaa wanasukana, wanaongea, tufanyeje? Jambo rahisi mbona? Lipi hilo? Wewe nitie mimba tu. Ukishanitia mimba habari imeisha, baba atanifukuza nyumbani. Akishanifukuza si nitakuja kwenu. Watakaa hawakai? Watakaa. Ngamia tano zatoka hazitoki? Hazitoki. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم للخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين Wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimis salah.